Nimesikia wito wa Yesu akinituma niende milimani, mabondeni, kote kote niwaeleze habari njema. Nimeamua kuhusika hata iwe ni kwa gharama kiasi gani, nitakwenda mimi peke yangu, wengi waokolewe. Nimesikia wito wa Yesu akinituma niende milimani, mabondeni, kote kote niwaeleze habari njema. Nimeamua kuhusika hata iwe ni kwa gharama kiasi gani, nitakwenda mimi peke yangu, wengi waokolewe. Jihusishe ndugu, jihusishe, kazi inakungoja. Unaitwa na Yesu, jihusishe shambani mwake kwa talanta alizokupa, jihusishe kazini mwa Bwana. Mavuno ni mengi shambani mwake, watenda kazi ni wachache. Jihusishe ndugu, jihusishe, kazi inakungoja. Unaitwa na Yesu, jihusishe shambani mwake kwa talanta alizokupa, jihusishe kazini mwa Bwana. Mavuno ni mengi shambani mwake, watenda kazi ni wachache.
Una mpango gani ndugu? Yapaswa uhusike shambani mwake. Una mpango gani ndugu? Yapaswa uhusike shambani mwake. Mungu kakupa na talanta.
Yapaswa uhusike shambani mwake.
Mungu kakupa nazo kazi.
Yapaswa uhusike shambani mwake.
Una mpango gani kaka?
Yapaswa uhusike shambani mwake. Yapaswa uhusike shambani mwake.
Mungu kakupa na vipawa.
Yapaswa uhusike shambani mwake.
Mungu kakupa nazo mali.
Yapaswa uhusike shambani mwake.
Sauti yake Yesu yaita, husika, ni nani atakuwa tayari kuhusika? Mungu katupa nazo kazi.
Yapaswa uhusike shambani mwake.
Mungu katupa na vipaji.
Yapaswa uhusike shambani mwake.
Una mpango gani wewe?
Yapaswa uhusike shambani mwake. Yapaswa uhusike shambani mwake.
Mungu katupa nazo mali.
Yapaswa uhusike shambani mwake.
Mungu katupa na watoto.
Yapaswa uhusike shambani mwake.
Tuna mipango gani sisi?
Yapaswa uhusike shambani mwake. Yapaswa uhusike shambani mwake.
Mungu katupa nazo mali sisi.
Yapaswa uhusike shambani mwake.
Mungu katupa nazo vipawa.
Yapaswa uhusike shambani mwake.